Okay, by now it is now very clear that the contest for presidency in the Republic of Kenya is between Edwin Sifuna and William Samoei Ruto. And for William Samoei Ruto, things are not as easy as you think that someone holding the presidency may be comfortable waiting for 2027. Kwa nini nasema hivyo? With the mention of Sifuna that kuna mtu ambaye hataki tujenge affordable houses kwa hawa vijana ili to create employment. By the mention of Uhuru Kenyatta, by the sitting president Uhuru, nani, who is this? Ruto. It means the heat is too much in the kitchen for him. Na ameogopa kwa sababu najua Ruto alikuwa ametarajia 2027 wamletee mtu ambaye anaitwa Matiang'i, na Matiang'i was the candidate to beat by His Excellency William Samoei Ruto. Lakini all of a sudden tukaona mtu ambaye anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Sorry, Edwin Wakenya Sifuna, because Wakenya wote sasa ni Sifuna sasa hivi tunaongea. Ruto vile aliona ni Sifuna ameleta na akaona mpaka mahali penye wanamdanganya Kisumu, Sifuna alijaza hivi bila kutoa hata shilingi ama ndururu moja. Yeye unajua akienda huko huwa anahakikisha mabasi zimelipiwa, zimefueliwa, na huwa anahakikisha pia kila mtu amepewa ikiwa chini sana shilingi 1,000. Edwin Sifuna wakati walienda hawajapea mtu pesa hata ndururu. In fact vile wamekuwa wanajaza Trans Nzoia na Bungoma wakati walikuwa na tour yao huko tarehe 25 na tarehe 26, wananchi ndio walikuwa wanawachangia pesa. Na niyo kabla sijaendelea kule Linda Mwananchi ambaye yuko kule Homa Bay siku ya leo, Edwin Sifuna, beba bucket za kutosha, kwa sababu pesa yenye Raymond Omolo na Gladys Wanga na Peter Kaluma wamepewa na Ruto wamwage huko ni pesa mingi. So Edwin Sifuna, beba bucket za kutosha, au watu watakuchangia pesa. Tunaweza toa huko hata milioni 3 siku moja hivi peke yake. There is a lot of money there because we agreed that the method that was applied by Ol Kalou residents is the same that is going to be applied by Sifuna in all parts of the country. Watu ambao wanamwagiwa pesa kuleta upinzani, hiyo pesa tunachukua sisi kama wananchi, tunamchangia Edwin Watenya Sifuna. Na William Ruto kwa nini ameanza ile bogeyman narrative yenye alitumia 2022 ndiye aingie State House? Ameanza hivyo kwa sababu anajua with Uhuru Kenyatta being behind Sifuna and Matiang'i, we have no evidence for that. He's going home. Kwa sababu najua alikuwa anadharau kina Kalonzo Musyoka, anajua anawashinda mfuko wa pesa. Lakini kama ni kweli vile hata mwenyewe amejua kwamba Uhuru Kenyatta ana sponsor the opposition, anajua Uhuru Kenyatta ako na pesa kama yote, kwa sababu Uhuru Kenyatta bila kuficha ni mwizi mwenzake. Uhuru pia aliiba pesa ya kutosha, na sisi we don't mind kama ni ya wizi ama ya kufanya kazi genuine ama ni ya inheritance ya Kenyatta. Sisi tunataka hiyo pesa wapee Sifuna, wapee Matiang'i, wagawane campaign, waende wafanye zenye penye wanataka. Na ujue Kalonzo Musyoka pia ako kwa mfuko ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio nimetaka mjue. Kama mnakumbuka somewhere last year Uhuru Kenyatta walienda Abuja kwa conference fulani ya viongozi na Kalonzo Musyoka, yenye waliongea huko yalikuwa mengi sana. Hao watu tena wanapigiana simu usiku na mchana. So Edwin Sifuna will carry the day come the year 2027. Kama atajipanga vizuri, sababu tumeona Kalonzo amelalia masikio na Rigathi Gachagua wakubaliane, hata kama shares zitakuwa hakuna shida. Sisi bora wananchi waletewe kiongozi ambaye atabadilisha operation yenye Ruto amewaletea, wakuwe na maisha mzuri. Gachagua kama wataelewana na Sifuna na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i na Martha Karua ni sawa. Sifuna achukue upresident, bora tu Kasongo aende nyumbani. Tunataka nchi ambayo Mkalenjin anafurahi, nchi ambayo Mluhya anafurahi, nchi ambayo Kikuyu anafurahi, nchi ambayo Mkamba na Msomali wanafurahi, nchi ambayo mtu ako Garissa na mtu ako Nakuru na mtu ako Kisumu na mtu ako Kajiado wanafurahi. So our business in 2027 is to send William Ruto to Sugoi. Na vijana wote wenye mmeanza kupotezwa akili na watu kama Gladys Wanga, mnaanza kusema tutam, shame on you 150 times. Huyo mama anawadanganya ili aweke nafasi yake hapa, nafasi yake ambaye itamuaward kiti ya deputy president. Wewe nikuulize kijana Mjaluo ambao una shout tutam, deputy president kama Kindiki sasa anasaidia watu wake na nini?
Deputy president position ni ya kukontroliwa, unafungwa mdomo na sellotape. Hata mtu wenu akiwa deputy president hakuna kitu ambacho atawasaidia apart from yeye kuenjoy zile maperks, mabudget zenye atakuwa anaawardiwa kwa ofisi yake. Msimezwe akili yenu, msibebewe akili na Gladys Wanga na mzee amezeeka, amekula maisha yake kama Oburu Odinga. Nini kinawasumbua? Ni nani aliwaruka nyinyi, aliwaroka nyinyi vijana ambao mnafuata ati two term? Nyinyi tulieni, kijana Edwin Sifuna na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye amesupport Raila wenu decades mzima tatu. Wawapange, wacha mpangwe na mletewe uongozi ambayo mpaka hiyo Kisumu itakuwa city ingine mpya apart from ile kidogo yenye Raila alikuwa anaileta sababu ya handshake. Sasa kwa mfano niwaulize, Babu Owino na James Orengo na Caroli Omondi wakikuja Homa Bay mnawapiga nini? Wajinga nyinyi. Nyinyi hamuna akili. Mnapiga watoto wenu wenyewe sababu mmepewa CS position mbili. Mmepewa CS position ya John Mbadi ambaye ni treasury na mmepewa ingine ya Raymond Omolo. Ndiyo inafanya mnapiga watoto wenu wenye wanaleta mkutano Linda Mwananchi huko. Hiyo ni makosa sana. As Kenyans inafaa tuishi in peace na tupendane, whether you came by birth, whether you came by bus in our Republic of Kenya. Mnadanganya, mnasema two term na biashara kwenu hazifanyi. Mnadanganya, mnasema two term na hizo samaki zimepigwa tax kama yote. Mnadanganywa ni two term na watoto wenu funding model wali crumble nayo. Mnadanganya ni two term na health care system is in crisis. Duale amewaibia 11 billion kwa SHA. Unasema two term ya vitu gani? Ruto amewaibia 15 billion kwa Talanta Stadium, mnadanganywa wataweka jina ya Raila Amolo Odinga. Hapo mnaanza kupiga makofi. Who bewitched you? People from the lake. Wake up and smell the coffee, man. Hii train ya Sifuna na Kalonzo ikiwaacha, mtaendelea kuwa maskini the rest of your lives. Kujeni tushikane mikono tukomboe nchi yetu ya taifa la Kenya. Otherwise you'll have yourselves to blame. I'm telling you as a young aspirant, we are also calling upon the young people kuchagua viongozi ambao ni wachanga. Huyo kiongozi ambao umechagua kwa tamu nne tano na hajabadilisha maisha yako na bado saa anakuonga na pesa amekuibia, unasema yeye tu ndio utapeleka parliament. Unataka namna gani? Are you sure that the leader is going to change your life? So let us hold hands so that we also elect young people. Young people who are knowledgeable, who are going to bring change into your lives and the lives of your family members. Mimi hapa Nakuru Town West constituency kwa Samuel Arama anaenda nyumbani. Kwa miaka 15 sijaona kazi yenye huyo mzee amefanya. Amejenga soko mbili, Gioto Market, Ronda Market, zimevunjwa, mabati imebebwa. Police station imejengwa. Hiyo police station ndio vijana wanaleta crime, hawana empowerment, wanashikwa wanapelekwa hapa, anaenda anawatoa. Kutoa mtu kwa police cell sio empowerment. Huyo kijana anataka barabara, huyo kijana anataka masomo, huyo kijana anataka nyumba. Anatakikana akuwe na conducive business environment, which this man has not come out to empower. So how are we supposed to re-elect him for the fourth term? Na amejaa matusi sana. Ona hana democracy. Amefanya kiongozi kama Gachagua akikuja kuongelesha watu huko, anatuma vijana wanapiga mawe, wanakata panga. Hiyo sio empowerment yenye mimi Robert Makokha Wangokho nataka kupea vijana wetu. Nikichukua hicho kiti, iwe leo ama kesho, mtaona tofauti kubwa. So mimi sina mengi kwa leo. Let us have peace during this electioneering period. Let us elect leaders who are going to turn around our lives. Thank you so much.